Huyu ni Saidi, fundi wa vioo vya taa vya magari ama kioo kilichofifia kutoa mwanga. Makazi yake ni Mbagala Sabasaba, ambapo ameamua kufanya kazi hizi akiwa katika mazingira ya nyumbani. Saidi hakubahatika kupata kisomo kikubwa na hivyo kutokana na changamoto mbalimbali alijikuta akiishia kidato cha pili. Kukosa kwake kisomo cha juu hakikuwa kikwazo kwake kutafuta njia nyingine mbadala ya kujipatia kipato. Lakini tangu akiwa mtoto alipenda sana magari, ingawa mpaka sasa bado hajamiliki gari ya aina yoyote ile. Lakini upenzi wa kuendesha magari ameuhamishia katika kuyatengeneza na hasa akilenga kutengeneza vioo vya taa za magari. Hutumia njia yake ya kibunifu kwa kutafuta mbadala wa kioo cha taa. Yaani, badala ya wewe kwenda dukani kununua kioo cha taa, hukutengenezea taa ya plastiki ambayo hupitia katika hatua mbalimbali na hatimaye kukamilika na kuwa na mwonekano nadhifu.
Ya, matatizo kwenye taa. Tatizo la kwanza kabisa, taa huwa ina kawaida ya kuota ukungu. Yaani taa ukishaifunga kwenye gari, uvunje usivunje, lakini yenyewe itakuja inaanza kujiwa na ukungu. Ikijiwa na ukungu, ule ukungu unaleta kiza kwenye taa. Ukishaleta kiza, ule mwanga wa balbu unashindwa kutoka nje. Yaani unakuwa unawakia ndani kwa ndani, unashindwa kutoka nje. Ina maana taa ikishafikia hatua hiyo imekufa. Kuna hizi liquid si wanapaka kwenye taa za gari, ukiipaka inang'aa ndio, ila baada ya mwezi mmoja, ikichelewa sana miezi miwili, inarudi kwenye uhalisia wake wa ukungu. Umeona? Yaani suluhisho na kwa aidha kwenda kununua hiyo taa dukani au kuibadilisha lenzi. Kwa mfano hii taa, ina maana hii taa imekufa, hii lenzi, hii ndio lenzi imekufa hii. Kwa hiyo ukisema hata ndani ukisema kwa sababu hii taa sio kwamba imekufa kabisa haiwezi kuwaka. Kinachowaka ni bulb. Hili ni kama jumba tu la kupokelea tu ule mwanga. Kwa hiyo ukisema uchomeke hizi bulb sasa uwashe, unganisha na umeme uwashe taa, mwanga hautotoka huko nje. Iwe mchana iwe usiku, mwanga hautotoka nje. Na maana hili hapa tayari limekufa. Sasa mimi ninachokifanya ni kushughulika na ile ambalo limekufa. Kisha design lens nyingine, hii hapa naitoa, hii inatoka hii. Umeona? Hii hapa naitoa. Umeona nikitoa ndani tunaona kuna ng'aa. Sasa nikivesha ile lens ambayo nimeitengeneza nyingine ambayo ni mpya, inakuwa mpya. Nikivisha hapa na hii taa pia inaonyesha upya, inakuwa mpya. Kwa hiyo mtu akiwasha tena balbu inatoka tu nje vizuri na inakuwa inatumika vizuri. Ubora wa lenzi yangu mimi nimesema kwamba haiingiwi tena na ukungu, yani inakuwa tu safi, hata mtu atumie miaka 10 kama ataweza kuitunza gari yake agongi. Ubora wake unatokana na material, na kwa bahati nzuri material sitengenezi mimi, material ni hivi vioo, na maana naenda kuvinunua. Ni vioo ambavyo watu walikuwa wanajua vina shughuli nyingine, mimi nikagundua kwamba kumbe vinaweza vikafanya hii shughuli. Sasa wakati tunafanya hiyo kazi, utafiti wetu sasa ikaonekana mbona sasa pia hakipauki. Kwa hiyo ikawa pia ni bahati nyingine tuliipata kutokana na material yake yenyewe tunayoyatumia kufanyia kazi. Umeona? Kwa hiyo sisi hapa ndio maana tunatumia material, yani sio wanahitaji, yani maana material ambayo hayakudhaniwa. Kwa hiyo ni ubunifu. Kwa hiyo sasa wenyewe wanaotengeneza hizi taa, maana mpaka material wanaunda wenyewe. Kila kitu wanakiunda wenyewe. Mimi material na kwenda kwenye material ambayo wewe huyategemei na yabadili sasa kuja kwenye uhalisia wa lenzi ya taa. Sasa hiyo material, bahati yangu nilikumbana na material ambayo hayaingiwi sasa na hizo changamoto za ubora kwa chini. Kwa hiyo mimi ni loko kwa jina tu. Mimi ni wa kawaida kwa jina tu na kitu ambacho nakifanya, lakini sasa kile kinachofanyika, matokeo ya kitu ambacho nakifanya mimi sio loko, ni high quality.
Katika safari hii ya kujitafutia riziki, aliamua kwenda garage kujifunza ufundi wa magari, na hapa ndipo alipoamua kujitofautisha na wengine.
Ukiibomoa taa ile lenzi ukiitoa, unakuta ndani ile yai la ndani unakuta bado lina mng'ao, ambapo ukichukua kioo cha plastiki ukijaribu kuwekea kwa pale juu yake, unaona kama mwanga, yani inakuwa kama mpya fulani, yani inatoka inatoa, yani unaona kila kitu ndani, ambapo ina maana hata taa ukiwasha ile globe, ile babu ukiwasha, ina maana inatoa mwanga nje. Nikasema sasa ni namna gani naweza nikafanya kwa ajili ya kushape sasa ili nipate shape ya taa kabisa, ambapo naweza nikaivalisha sasa ikawa kama ikawa lenzi mbadala wake. Ndipo nilipoanza kuhangaikia wazo hilo nikiwa mimi na baadhi ya wenzangu. Umeona, tukaanza kuhangaika, tukawa tunaangalia sana namna gani unaweza kulainisha labda kioo cha plastiki, maana tulikuwa tushaviona vioo. Ndio tukaanza kuvilainisha, tukaanza kufanya majaribio tofauti tofauti. Kwa bahati nzuri baadaye ikaanza kukubali shape, kutokea ile shape sasa, umbo la ile lenzi ya taa kwa nje. Baada ya kupata, tukafikiria je, haiwezi kaunguzwa na balbu? Yaani ile mwanga unapokuwa unatoka, ule moto wake hauwezi ukaiunguza hii lenzi yetu ya vioo vya plastiki vya kawaida. Tukagundua haiunguzi, yani vinakuwa tu kawaida vizuri. Na pia baadaye tukagundua kuwa ukishafunga pale kwenye ile taa husika, hivyo vioo vyetu huwa havipauki. Yani tofauti hata na vile ambavyo vinatoka viwandani. Na maana taa inakuwa tu labda avunje tena kwa bahati mbaya. Baada ya kujiridhisha hivyo, tukaona kumbe tunaweza tukafanyia kazi swala hilo. Ndio ikaanza kuwa sasa ajira.
Baada ya utaalamu kushika kasi, aliamua kujitenga na wenzake na hatimaye kupambana yeye kama yeye, akitafuta soko ambalo alitumia ujuzi wake kuwapa huduma ya kurekebisha vioo.
Changamoto kusema kweli ni nyingi. Kwanza mpaka kufikia hii hatua, yani kutafuta, yani kwa sababu baada ya kujua fani, baada ya kujua kazi, tukawa tumejirundika sehemu moja hivi mjini, tukajirundika kwa wingi. Sasa kazi zikawa kidogo hazieleweki, yani afu ndo hatujafahamika na nini, ikawa kidogo ni changamoto ya kipato. Nikaona sasa hapa mimi kama mimi malengo yangu hii kazi nataka inifikishe mbali, nataka inifikishe mbali sana hii kazi. Kwa hiyo nikaona hapa kikubwa inabidi tu nijitoe. Nikajitoa mimi, nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani sasa nikawa nawaza mimi nitafanyaje hii kazi. Kwa hiyo katika kwa unaenda huku bwana, wewe nini toka bwana, unaenda geti geti, unagonga, unarudishwa, unafanyaje? Umeona? Mimi mpaka ndugu zangu baadhi wakaona kama kichaa. Nikamwambia mimi naamini kwenye fani yangu, lakini leo hii nashukuru Mungu wananiheshimu na wanaona kweli kile ambacho nilikuwa nakipigania kweli kimeshaanza walau kuleta leta kidogo, kwa sababu kitendo cha mtu kujitegemea, umlilii mtu, umlalamikii mtu, tayari hata wazazi wenyewe wanaona kweli kijana kweli kitu anachokifanya kweli ni safi, kinaelekea kweli sehemu nzuri ambayo yeye alikuwa anaitaka.
Hebu sasa tutazame hatua mbalimbali ambazo anazipitia kutengeneza mwonekano wa kioo hiki.
Sasa hiki ndo material yenyewe ya ndo kioo chenyewe cha plastiki. Sasa kikitoka huko viwandani au huko kinapouzwa huwa kinakuwa wanakivalisha hizi kama stika hivi kwa ajili ya kukikinga kisichunike chunike au kisichafuke kisichakae. Kwa hiyo sasa mimi nikishakichukua na menya kama hivi ili nipate kioo changu sasa halisi. Menya kama hivi. Itakuwa hii hapa ni milimita 3 ambayo ni sahihi kabisa kwa taa ya gari. Inahimili mtikisiko na kila kitu. Sasa hapa kinachofuata tunatoboa, kama unavyojua kazi yetu ni ya kibunifu. Tunatoboa hizi pembe hizi, pembe hii, pembe hii, pembe hii, pembe hii, ili mradi tuingizie hizi kamba kwa ajili ya kupata balance ya kushika wakati tunayeyusha. Na kwa sababu wakati wa kuyeyusha umoto wenyewe tunaumwaga chini. Alafu ndo tunashika tunapasha mpaka kiyeyuke. Kwa hapa ndo tunatobolewa hapo kwa ajili ya kuweza kupitisha hizi kamba.
Baada ya kutoboa kioo hiki ni kuweka kamba ambazo zitasaidia kushika upande mmoja na mwingine ili kurahisisha uyeyushaji.
Rudisha nyuma kidogo. Kwa kurudisha nyuma ili nataka level hii hapa.
Baada ya moto kuwekwa chini, sasa ni kuyeyusha kioo hiki kwa takribani dakika 7 ili kupata umbo la kioo cha taa kinachohitajika.
Yaani hapa tunakuwa tunatafuta shape yenyewe, kwa sababu hiki mpaka kiyeyuke ili tuweze kukipatia umbo tunaolitaka sisi. Kwa sababu hiki hapa kikishayeyuka unaweza ukakifanya vyote unavyotaka wewe kabla hakijapoa. Yaani kikishayeyuka unakitafutia umbo lolote unalotaka wewe yani.
Zoezi linalofuata ni kupata mwonekano wa kioo chetu kwa kukikandamiza kwa nguvu na kuhakikisha ile shepu tunayoitaka inapatikana. Hapa kidogo lazima uwe umeshiba ili zoezi hili likamilike kwa ubora. Baada ya hapo, umbo tulilolihitaji limekamilika. Kilichobaki ni kukata vipande ambavyo havitahitajika ili kupata mwonekano halisi wa kioo cha taa yetu. Na hatua ya mwisho ni kusafisha kioo cha taa yetu na hatimaye kuwa tayari kwa matumizi.
Kwa majina naitwa Atibu Juma Musa. Na shughuli zangu nazofanya hapa niko pamoja mimi na kaka yangu, tuseme ni kumsaidia katika kazi zake. Kubwa hasa ambalo nalifanya ni kumsaidia katika kazi zake. Kwa mfano kama tulikuwa na kazi, labda tumepata kazi ya kutengeneza taa, kutengeneza glasi. Kwa hiyo na material yake huwa yanapatikana mjini. Kwa sababu inabidi niende mjini kuchukua material na kuyaleta. Nikimwacha yeye akishughulikia vipengele vingine. Changamoto zipo, na kwenye kila kazi lazima changamoto ziwepo. Kwa mfano labda mimi napoenda kununua material, ushaona, kuna muda mwingine labda bosi kaagiza taa yake, labda anataka siku hiyo hiyo, ushaona. Sasa tunaweza tukasema nenda sasa hivi kununua material labda asubuhi, na mimi nitawahi. Lakini kunaweza kukutana na changamoto vile vile za foleni. Unaona, foleni hizo nazo ni changamoto ambazo muda mwingine zinakuwa zinatokea.
Kusema na ukweli, mwanzoni haikuwa rahisi kumuelewa. Ya, kwa sababu ni kitu ambacho kwa mimi kama mimi sikuwahi kufikiria na sikuwahi kukiona labda. Kwa hiyo nilihisi kama ni kitu kipya, nilihisi ni kama kitu kipya, kwa hiyo haikuwa rahisi kumuelewa kwa uharaka kutokana na jinsi yeye alivyodai kuna ubunifu ambao yeye ameufikiria na anahitaji kuufanya. Anajifunza vitu vingi. Najifunza vitu vingi, kwanza kitu ambacho anachokifanya vile vile mimi pia napata nafasi ya kujifunza. Kwa kifupi najifunza shughuli pia ambayo anaifanya yeye.
Ana ni wakala wa mabasi ya mikoani ambaye anapatikana hapa Mbagala. Kwa sasa ni mteja wa taa hizi ambaye alikuwa akiona taa zikiletwa na kusafirishwa kwenda Tanga, lakini hakuwahi kujua kama mtengenezaji ni Saidi mpaka alipopata changamoto ya gari yake, ndipo alipogundua kuwa Fundi alikuwa naye.
Kwa mara ya kwanza nimemfahamu kaka, nilipigiwa simu na bosi wangu. Akaniambia kuna kaka atakuja hapo, ataleta taa. Akishaleta taa, kuna kiasi cha pesa aliniagiza nimpe. Kweli akawa amekuja. Alivyokuja nikawa najiuliza maswali, kwa nini yeye aniletee taa? Kwamba yeye ni kiwanda au kuna kitu gani hapa katikati? Sikuweza kumhoji sana kwa sababu ilikuwa ni usiku. Nikampa pesa yake, nikapokea zile taa. Bosi akanipigia simu akaniambia hizo taa zipakie kwenye gari ya kwanza, zinatakiwa zije Tanga. Taa za mabasi ya Dragon yale. Kuna mabasi ambayo yalikuwa kule yanafanyiwa marekebisho. Kwa hiyo zile taa zilikuwa zinakuja, yeye anazipokea, anazifanyia modification. Kwa mara kama mara tatu mara nne hivi, nikawa naona zile taa kila zinavyokuja zinakuwa mpya kwenye ile sehemu ya taa ile, lakini huku kwingine inaonekana kabisa kwamba hii taa ni used, yani kwamba imeshatumika. Siku hiyo kusema kweli wa Mungu, nikawa nimemuuliza, nikamwambia samahani kaka, naomba nikuulize hizi taa bosi anakutuma wapi? Kwa kujua labda siku bosi mimi atanituma niende na mimi sehemu nikanunue taa kama zile. Akanambia mimi hizi taa naletewa, nazifanyia modification, zinakuwa zimechakaa, nazirudisha kwenye hali ya upya. Nikawa nimemwangalia huyu kaka, nikaona kama analetea masiala kwa sababu jinsi taa ile ilivyokuwa imekuja yani inawaka. Nikamwambia sawa. Sasa mimi na gari yangu ndogo. Ile gari yangu ndogo nikawa nikiendesha usiku napata shida sana. Nikamwambia mister, kwani yule anayetengeneza taa za bosi za mabasi hawezi kutengenezea? Akaniambia mimi simfahamu kwa undani yule kijana, lakini kuna siku aliniletea taa Temeke, hebu jaribu kuongea naye. Nikamwambia mimi sina namba zake. Sasa si unajua mtu ukishakuwa na uhitaji afu namba huna. Siku nikampigia bosi hakupokea simu. Bahati nzuri kama wiki mbili zilizopita akawa amekuja tena usiku. Alipokuja akatuta na dada. Nikamwambia tena kaka, afadhali mimi nilikuwa na shida na wewe kubwa. Akaniambia shida gani? Nikamwambia gari yangu ile pale mwanga wake hafifu, je, zile pia unatengeneza? Akaniambia dada, mimi natengeneza taa za gari aina yoyote. Nikamwambia bei gani? Nitajia gharama. Kweli tukawa tumepatana pale. Mimi nikamwambia mimi na kiasi kadhaa. Akaniambia dada, haina shida. Lakini nilikuwa bado sijakuwa tayari kulingana na hali ya uchumi. Mungu si Asmani, kwa bahati mbaya ile taa ikagongwa. Mister alipokuwa anarudi nayo kutoka kazini, alipofika pale kwa Ziziali akagongwa ile taa ikabomoka vipande vipande. Mister akanipigia simu akaniambia wife. Nikamwambia vipi? Akaniambia dereva Dangote amenigonga, taa imeharibika sana. Niliishiwa pumzi. Lakini nikajipa moyo, nikasema yule kaka aliniambia yeye anaweza kuripea taa hata kama ina hali mbaya kiasi gani. Akawa amempigia fundi wake akamuuliza taa bei gani, akamwambia taa zile taa moja 600,000. Na huwezi kununua taa moja, lazima ununue taa mbili ili zifanye nini? Zimechi. Kwa hiyo ni 1,200,000 kwa uchumi huu. Mimi nikawa namsisitiza, akamwambia mimi sasa ilete hiyo gari. Basi akawa amekuja mpaka amefika hapa. Alipofika hapa mimi nikampigia huyu kaka. Nikampigia, halo kaka uko wapi? Akaniambia mimi niko nyumbani. Nikamwambia nakuomba tafadhali, naomba chukua pikipiki njoo na tatizo. Kaka yule akashtuka. Dada, una tatizo gani? Kwa hiyo akili yake alikuwa anajua ni zile tatu kuzingalisha. Nikamwambia njoo nimepata tatizo. Kweli namshukuru Mungu sio mjeuri. Hakuwa mjeuri. Nikamwambia wewe chukua pikipiki mimi nitalipa. Yaani kwa sababu nilikuwa nishazikika. No way out. Kweli dakika kama 5 akawa amechukua pikipiki, kumbe hakuwa mbali, akawa amekuja. Alipofika hapa nikamwambia kaka, nimepata ajali, gari yangu imegongwa, taa imeharibika. Akaniambia dada, hii inatengenezeka. Kwa kweli yani sikuamini, yani sikuamini, sikuamini, sikuamini. Akaniambia inatengenezeka, lakini nisikudanganye, mimi sifungui taa. Nendeni gereji, tafuteni fundi wa wiring afungue hiyo taa, anipe hizo taa zote mbili, kwa sababu nitakapokuwa nafanya modification manake lazima zifanye nini? Zifanane. Mimi nikaona kama huu ni miujiza au ni uchawi tu. Kweli kazi taa zikawa zimefunguliwa, akachukua akaenda akanunua vifaa mjini mwenyewe, akaanza kazi.
Akaniambia mpaka saa 12 utaipata, lakini baadaye saa 12 akaniambia, dada, nisikudanganye, hii kazi imekuwa ngumu sana, naomba nikuombe taa mpaka saa 1 kamili utazipata. Nikamwambia sasa ngoja na mimi nikupe muda mpaka saa 3 ukiwa tayari, usijali, mimi nitapanda daladala leo. Akaniambia sawa dada, ina shida. Ile taa toka nimepata ajali nina wiki 2, ila taa za tashirifu toka nimemfahamu. Ukiangalia namba ya gari, namba ni A, namba ni B, ila taa ni mpya. Mpaka kuna siku moja nikamsikia dereva mmoja anasema hivi, huyu anayetengeneza taa anamshawishi mpaka tajiri kupaka gari rangi. Mmoja anaita kupaka shedo. Yaani inabidi tu ile gari ipakwe rangi ili iendane na ule ubora wa taa.
Ushauri natoa kwa vijana wenzangu, wasipende kuchagua kazi, sababu kuna baadhi ya vijana wanachagua kazi. Ushaona? Kuna mwingine unaweza ukamleta taa hapa, bwana, labda njoo ujifunze. Kwa hiyo sasa kwa muda ule atakuwa ajui basi thamani ya hicho kitu anachojifunza. Ushaona? Ajui thamani. Kwa hiyo anaona kama vile pale labda anapoteza muda, labda anaona bora tu mtu akae nyumbani, ushaona? Anaona mimi nitafanyaje kazi kama ile. Ushaona? Kwa labda yeye ana malengo ya kazi nyingine labda ambayo anaifikiria na bado hajaifikia wala au hajaanza kuifanya. Ushaona? Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwa vijana wenzangu wasipende kuchagua kazi. Kwa hiyo inapotokea fursa waende. Unajua kwenye fursa ndo zinapotokea fursa nyingine huko.
Ifikie hatua mimi niwe nazalisha hizi haya malenzi. Kwa sababu hii hapo unaweza, kwa mfano kama inaweza nikafia hatua nikampa mtu akaenda akapachika mwenyewe kwenye taa yake kabisa yani. Kwa sasa ikifikia hatua hiyo ya kuunda malenzi ya hapa, ina maana hata watu wa Kenya wa wapi, bwana gari yako ime nani, ni labda Prado ime nani, bwana Tanzania kule Dar es Salaam kule kuna nani, kuna lens taa labda huko labda milioni 2, kule lens inauzwa tu 300,000. Unanunua unakuja unaweka na inakuwa ni bora. Kwa hiyo italeta sifa kwa nchi kwamba lenzi za taa za magari zinapatikana nchi fulani, ambapo inakuwa ni sifa na heshima kwa nchi. Ukiangalia pia hapo unalipa kodi, serikali inachukua ile kodi na hudumia wananchi, mahospitali, sima barabara, mashule, kila kitu. Umeelewa? Kwa hiyo unakuwa unalipa kodi na pia umeleta sifa na heshima kwa taifa. Kwa sababu mimi naamini inaweza kaleta sifa kubwa mno Afrika nzima na duniani. Kwa sababu ya lenzi tu, yani ni kitu cha kawaida sana mtu anaweza kaona, lakini ni kitu muhimu sana kwenye magari. Umeona? Sasa sisi tunatengeneza kitu gani ambacho kinakaa kwenye pati ya magari? Gia inatoka nje, si engine inatoka nje, kila kitu mpaka zile side mirror zinatoka nje. Sasa ifikia hatua kwamba kuna kitu bana kinapatikana hapa nyumbani, kuna kitu bana kinapatikana hapa, tutaanza kuiteka Afrika Mashariki, baadaye tutavuka mpaka kwingine. Sababu kuna watu mimi nakutana nao, mtu dereva anatoka Malawi anasema, ah, wewe ungekuwa Malawi wewe. Yani kila mtu anasema, mwingine anafanya kazi ya udereva Nairobi anakuambia bwana wewe ungekuwa Nairobi. Yani kila mtu anasema, wengine Mozambiki, mtu anakuja bwana ungekuwa na, yani wewe fanya mpango uende Mozambiki kule bwana. Umeelewa? Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani inaweza ikaleta manufaa makubwa na heshima kwa nchi, ukiachana na maslahi yangu binafsi tu, lakini pia na maslahi ya taifa.
Wakati fulani ubunifu hauna uhusiano sana na elimu ya darasani, kwani wapo vijana waliofanya ubunifu mkubwa wakiwa na elimu ndogo. Na Tanzania tumejaliwa kuwa na vijana wengi wenye ubunifu ambao wakitambuliwa na wakawezeshwa, nchi yetu itapiga hatua kubwa kimaendeleo, lakini pia vijana hawa watajipatia maendeleo binafsi. Jina langu ni Mkwaji Masatu. Tukutane tena katika Kazi ni Kazi.